Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, TEAM ZARI hapa naona imemvaa Mama Dangote.
Mama Simba
Eti kisa amefululiza kumposti NJ kwenye akaunti yake ya Instagram na sio Tiffah.
na sio. Kwa hiyo kinachouma ni nini? Yani wenyewe wivu.
Wanasema kwa nini umeanza kumsahau Tiffah?
Sasa kwa nini msilalamike Nillan?
Eh?
Kwa nini usilalamike? Kwa nini umemsahau Nillan?
Hapo sasa.
Kwa sababu kama anapostiwa kiume basi unasema kwa nini amposti na Nillan? Kwa nini Nillan yeye ndo afanane na babake? Kwa nini msimposti na Nillan? Kwa nini Tiffah tu sasa? Na mimi nauliza TEAM ZARI sasa, mbona mnalalamika Tiffah apostiwi? Na mimi nalalamika mbona amtetei na Nillan akapostiwa?
Mwanaume mwenzetu.
Mwanaume mwenzetu. Kwa nini nyinyi mnashabikia tu Tiffah Tiffah nini?
Au kwa vile ni mwanamke mwenzao.
Ndio maana wanamtetea tetea kwamba apostiwe.
Tiffah, kwa nini post Tiffah? So unajua tena mwanaume kukuta unashabikia mambo baharia kama sisi kukuta unashabikia mambo.
Kwa mnashabikia mposti na Tiffah.
Post Tiffah.
Wanaanza kukuchunguza. Ndio maana hata wenyewe mandala tu wenyewe wakishakuona unashabikia shabikia, mbona umposti na nani, wanaangalia kwamba wewe mwanaume mzima una comment hivi. Yaani wanawake wenyewe yaani wanajuana kwamba hizi show ni zetu.
Kwa kwamba hapa ni kwetu.
Hizi show za kubishana si ni nini, huyu nani msafi, Zari ni msafi bana, ni zetu. Lakini sasa ukiingia
Kama mwanaume ukuta za si Zari wewe nakupenda kwa kufuatilia huko msafi, unani-inspire.
yaani bora useme ni msafi kwa maana yake unamtamani ungekuwa mke wako. Lakini ukisema tu ni msafi unamzidi Hamisa, hapo tayari hapo umeshaingia tayari huyu hapa sasa.
Kwamba ukisema msafi inakuwa ina shida.
Ina shida mdada, wewe Zari ni msafi. Yaani lakini ukianza kulinganisha sasa, yani utimu ule, wewe ni msafi kuliko si nani, kuliko Hamisa, kuliko Wema. Sasa hapo tayari wewe tunaanza kupungua.
Kama jana baada ya kuambia kwamba 80% ya watazamaji wa 2gether walio subscribe kwenye 2gether Family ni wanawake.
Okay.
Watu wakasema, wewe kumbe watu walikuwa hawajui bwana. Kwa sababu nakuta mara nyingi tunawazungumzia sana hawa wanawake hawa.
Wanawake ya sure.
Ya hawa wanawake hawa Zari nani nani. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi wanapenda hizi vitu.
Okay.
Ndio maana hata kwenye comment kuna kuta kuna wanabishana. Mtu ukiposti labda taarifa ya Tanasha, alafu mtu mwingine akasema, "Hey, Tanasha mbaya," anashambuliwa.
Kulingana timu yake ipo mle.
Timu yake hivyo.
Lakini pia kuna
Sijui Zari mbaya, wanashambuliwa. Hamisa mbaya, anashambuliwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa sasa Mama Dangote bwana, baada ya kufululiza kama siku mbili hivi kwa kumposti tu nani NJ.
NJ.
Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini umeanza kumsahau Tiffah?
Kafanya nini? Kamsahau wapi?
Alafu akamalizia tusi hapa. Basi hizi eti ni nini wa zamani? Jamani, jamani.
Jamani. Sasa mbona hizi timu mbona zinataka kuwapeleka vibaya sana hizi?
Hata swali ulizi kistaarabu.
Kwamba hamposti Tiffah wakati yeye ndo bibi mtu, anajua jinsi ya kubalance ya mambo ya, anajua lini nitamposti Tiffah au ameshawapa siku. Wewe utakuwa unatembea na wiki moja au utakuwa unakuposti juma ngapi juma ngapi, afu unafuata nitamposti fulani hivyo, afu unakuta anakuja jamaa shabiki tu, unaanza kuumia.
Anasema kwamba mbona umeanza kumsahau Tiffah? Alafu akamalizia ne ya zamani, wa zamani.
Haya, hatari sana.
Jamani. Sasa kwamba wewe, huyo akaja akamjibu wewe nakuona kabisa broko inavyokutandika. Yaani kama nakuzumu hivi.
Kwa maana yake ameshachezea block.
Huyu kashachezea broko. Huyu hapa sasa akaja akajibu akasema kwamba wani broko tu. Yaani toka ishu ya Mzee Abduli sina hamu nao tena.
Kasha mind kwamba liwalo na liwe.
Huyu hapa mama anamwambia wewe tayari umesha. Yaani hapa lazima broko hapa inakosa. Akasema wani broko tu.
Sijali. Toka nisikie Mzee Abduli sio baba wa Diamond, nikakata tamaa.
Sina hamu nao tena. Sasa kwamba kwani Tiffah ndo mtoto pekee? Hebu wewe peleka upuuzi huko. Sasa kwamba huyu ni Zari anajificha hapa kwenye pseudo account. Kwamba huyu ni Zari.
Tumeshakujua ni Zari. Yaani watu wajua siku hizi akija mtu akikomment anasema, wewe mimi najua wewe ni fulani, lakini basi acha tukujibu kwamba tutakuja siku hizi najua wewe ni fulani uliyevaa kofia.
Ama yake ametumia fekero.
Kwa maana yake amemshtukia anajua ni Zari.
Wewe ni Zari unajificha hapa kwenye pseudo account.
Kwa unakuja na akaunti ya kivuli, akaunti fake.
Huyu mwingine anasema kwamba hata mimi nimewaza hivi hivi. Huyu atakuwa Zari ana akaunti nyingine huyu.
Jamani.
Kwa nini aje mtetee Tiffah hapa?
Nasema watoto wengine kwa nini amposti, kwa nini asingesema hata Nila ni nani Dylan.
Dylan.
Kwa nini amposti Dylan?
Kwa nini angeposti angesema kwa nini mposti Dylan, angesema huyu Hamisa huyu.
Angejua ni Hamisa. Huyu ni Hamisa amekuja. Kwa nini uposti watoto wengine?
Sema hivi labda watoto wengine.
Kama kweli ni shabiki tu, yani unataka tu watoto wapostiwe. Sema kwa nini uposti watoto wengine, unamposti tu NJ?
Kwa hiyo nawe umeamini huyu ni Zari?
Hapana, sio Zari. Huenda lakini sijua watu na mbinu za kijeshi. Mtu anafungua hata makonti 50 alikuwa anatembea tu.
Huyu mwingine akasema kwamba ni yeye. Yaani ukiona hii akaunti ni mpya kabisa na nimekuwa nikifuatilia makomenti za kwamba na imekuwa ikifuatilia comments za Mama Dangote.
Watu washachunguza.
Kwamba mimi hii akaunti nimeichunguza, ni mpya, ni mpya.
Ashaifuatilia. Ni mpya.
Na hii inakuwa inafuatilia sana mambo ya Mama Dangote na comment. Na comment.
Okay. Kwa anakuwa anamwangalia ni safi sana si ni nini, lakini akiposti mtu mwingine anachukia.
Kwa akipostiwa Tiffah hii inakuja kusema safi.
Kwa hiyo itakuwa ni yeye kweli?
Ami kujibu.
Kwamba kuna au itakuwa ni star yeyote wa kike ambaye yuko Team Zari.
Wenda. Wenda.
Jamani, sisi hatujui kiukweli, watu ndo wanasema hivyo, wamemwisi ni Zari kama ndo kaja hapo.
Na huyu hapa anasema kwamba hii account yake nifuatilia sana.
Yeye anaifuatilia watu kuna watu wako busy kwa sababu unakuta pia kuna comment 3000 lakini anaanza kufuatilia comment, mbona ka comment hivi ni nani, anamcheki ile kate
Unaanza kufuatilia account moja. Hapo unaenda tena kwenye account kwenye post tena nyingine unamkuta.
nyingine unamkuta sawa.
Kwa hiyo unakuwa umehifadhi jina kichwani.
Umehifadhi kitu kwamba huyu atakuwa kuna kitu hapa.
Umeasa kwamba anasema kwamba Zari the Boss Lady, we know your handwriting. So tuzingue ni wewe.
Kwa Zari amepata kesi.
Pata kesi. Pata kesi.
Jamani. Mwandiko kwenye simu kweli unajua kutofautisha jamani. Japokuwa kuna watu wengine wana uwezo huo. Hata mimi kuna kipindi nifiaga uwezo wa kutofautisha hii message hii atakuwa ni fulani kanitumia. Hata kama namba ni ngeni.
Hapa mwingine kwamba da, huyu ni Zari kabisa. Jamani angalieni hata Kiswahili alichotumia.
Jamani.
Mwingine sasa kwamba hivi na wewe upate mtu akutukane kama ambavyo unatukana wenzio utafurahia kweli? Da, binadamu kwamba binadamu wazito. Anatafuta chanzo cha kumtukana mtu kweli. Ili apate kwamba sasa ulipata kweli akili yake ukaona iko hivyo.
Na kwamba ulikuta akili yako, ulimwangalia akili yako ukaikuta iko hivyo.
Kwamba
Mama Dangote sasa yale.
ni mbaguaji. Okay.
Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.